Mimi naitwa Emmanuel Mseremu, ni katibu wa chama cha wafugaji wilaya ya Morogoro. Tuko hapa Kolero kutokana na tukio la mauaji. Wafugaji wawili wameuawa kutokana na kikundi cha watu waliojulikana kwa jina la Wajaki kutoka kijiji cha Kolero. Walikwenda kuvamia wafugaji saa 12 alfajiri wakiwa kwenye maboma yao katika kijiji cha Lubasasi na kuwaswaga wale ng'ombe na kuwaua wafugaji wawili, wale mifugo wakaswaga hadi kijiji cha Kolero. Na sasa tuko hapa tunafanya jitihada za kuona namna gani hiyo mifugo inaweza ikaondoka. Lakini mpaka dakika hii yule marehemu mmoja bado hatujampata, japokuwa wenzake wametoa taarifa kwamba wakati ule wanapigwa alikatwa panga, hatimaye alidondoka chini, na mpaka sasa bado hatujampata, ila mmoja tumeshamchukua na yuko mochari. Mifugo hii ikiondoka kesho tutakwenda tumtafute, hatimaye tuone naye tunaweza tukafanya nini. Yalikuja swala la mifugo hii kukamatwa, wanadai ni uvamizi, sio kwamba kuna shamba limeliwa, kwa sababu kama mimi na mwenyekiti wa kata jirani tulivyofika hapa tulihoji shamba lililoharibiwa la nani? Mmiliki mwenye shamba lililoharibiwa hayupo mpaka sasa na hajulikani. Kwa hiyo ni kwamba tu wale watu wamekuwa na wivu tu kwamba kwa nini ng'ombe wako kwenye kata ya Kolero wakati kata ya Kolero ni ya wakulima. Kwa hiyo hakukuwa na shamba lililoliwa, kwa sababu mpaka sasa hizi tumeomba tufanyie tathmini, tukaliona lile shamba lililoharibiwa, hakuna aliyejitokeza kwamba yeye ndio ameharibiwa mazao yake, hayupo. Ni ile tu kwamba wana wivu kwamba kwa nini mmekuja kwenye kata ambayo sio ya kifugaji.
Hao watu ng'ombe zimekamatwa Lubasasi, zikaletwa Kolero, zikazuiliwa ng'ombe tangu jana hasijala. Pia na wale watoto wako maututi, wengine wamekufa. Lakini tunashangaa mpaka leo wale wauaji tunawaona hapa, lakini hakuna hata mmoja aliyeshughulikiwa na kukamatwa, kwa sababu Kolero ni tarafa ya mvua na hizi ng'ombe ni za mvua, na kinachowafanya wafugaji waanze kuhangaika kutokana na ukame wa jua. Na wangekuwa wameingia kwenye shamba, bora wangesema kwamba wameharibu, lakini kuna kikundi ambaye imejitengenezea kama ni sehemu ya mapato, wanakamata ng'ombe huku wanachaji kila ng'ombe shilingi 10,000. Leo tulipokuja kuongea pale wakasema tunataka milioni 8. Mpaka mimi nikaamua kumwambia ile mfugaji toa milioni 1, wakakataa. Kwa hiyo wamekuwa wamejiunga kwa sababu imekuwa ni sehemu ya kujipatia pesa na bila risiti.
Na itafanyika kwa pamoja kati ya jeshi la akiba na jeshi la polisi. Tumeelewana? Mkurugenzi, utatafuta fedha popote, watu wote watakaokaa hapa wale, wanywe, wafike kwenye maeneo yao. Angalieni kwenye idara ya mifugo, kaangalie fedha ulizonazo. Idara ya kilimo, angalia fedha mlizonazo. Idara ya mazingira, angalia fedha mlizonazo. Idara ya utawala, angalia fedha mlizonazo. Idara zote mshirikiane, zipatikane fedha. Nisikute ng'ombe Kolero hata mmoja. Hili sio eneo la ufugaji. Na hili zoezi tulifanya zoezi wiki moja mbili tatu zilizopita hapa, tukatoa mifugo. Kweli si kweli? Ikarudi mkaiacha ikaa wiki mbili bila mtu kutoa taarifa kwenye uongozi huku. Badala yake tumekuta matatizo hapa. Hatuwezi tukaruhusu wananchi wakaishi kama ndege. Watu wamekimbia majumbani kwao, wanakimbia wafugaji sasa hivi. Sasa unadhani hapa tunaweza tukakaa tukalinda kila nyumba usiku kucha? Inawezekana? Sasa tukilindana sisi, anayetoka kwenda kule kulima kwenye shamba lake akilipiziwa kisasi, sitojilaumu sisi? Kwa mimi naomba tuelewane. Na chonde chonde, mkurugenzi, usalama na ulinzi wa halmashauri uko chini yako. Itisha hata baraza la madiwani, kapitisheni, hata kama ni bajeti ni chochote, mimi sijui. Itisha kikao cha dharura cha kamati ya fedha na kila kitu, na diwani yuko hapa. Nendeni kwenye halmashauri, pangeni namna ya kuifanya Kolero iwe salama. Hii kata bahati mbaya ndo nafika saa hizi, lakini nimegundua kwamba kuna mambo ya hovyo kabisa yanafanyika huko.
Kweli kabisa.
Moto umechomwa kila mahali, miti imeangushwa kila mahali, hakuna mtu analima chochote. Mtu akija hapa toka kuanzia barabarani akiuliza tunafanya shughuli gani ya kilimo, tunafanya shughuli gani, kuchoma moto? Hatuna tunacholima. Sasa tukilalamika tunanunua matembele kule kwa wachungaji, tunanunua nini? Na viongozi wako hapa, haikubaliki. Na hili nataka ligeuke sasa, hii kata ikawe kata ya mfano.